Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Ya siku ya Jumamosi, siku imeamka vizuri kabisa, siku ya mavuno, siku ya malipo ya mavuno ya mkojo kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tayari muda umeshafika, muda mwafaka, mkurugenzi ameshafika pamoja na escort kuhakikisha kwamba usalama unakuwa vizuri kabisa. Lakini pia ukiangalia wafugaji ambao tayari wameshaleta bidhaa zao hapa ofisini wameshafika. Ewe mpenzi mtazamaji, cha kufanya ni kustiki hapo hapo ili kuweza kufahamu mkurugenzi ataongea nini, lakini pia kushuhudia kitita cha fedha kikikabidhiwa kwa wafugaji ambao wametokea katika mkoa huu wa Kilimanjaro na vitongoji vyake. Karibu na tukaone. Lakini mimi kama mtangazaji naanza kufuata utaratibu ambao umewekwa hapa ofisini kwetu ya kwamba ukifika ni lazima unawe, alafu ndio uende ukapokea kitita cha fedha. Japokuwa sitashika hela, lakini ngoja mimi nifanye, alafu twende tukasikiza wafugaji wataongea kitu gani. Karibu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, huu ndio utaratibu ambao umewekwa kwetu Saore Company Limited kwa wafugaji ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Ukija ni lazima uanze kunawa mikono ili uweze kuendelea na utaratibu mwingine ambao umepangwa hapa ofisini kwetu. Karibu na tukaone jinsi wafugaji walivyojipanga, kwa ajili ya kupokea vitita hivi vya fedha. Karibu na unifuate katika safari yangu moja kwa moja. Karibu. Hakika ni siku ambayo imependeza kweli kweli. Wafugaji tayari wameshafika ofisini kwetu, kama unavyoshuhudia wafugaji wakiwa tayari wanabadilishana mawazo ya hapa na pale na kupeana ushauri kwamba leo atataondoka na pesa mavuno ya mkojo wa sungura. Director wangu itabidi aje vizuri ili tuangalie ni vitu gani au ni utaratibu gani ambao umewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anaondoka na gredi zake ambazo alizifanyia kazi kipindi alipokuwa bandani. Utaratibu ni ule ule kama tulivyoelekeza kwamba mfugaji atakapokuja na bidhaa yake ni lazima aweke alama kwenye chombo alichobebea. Mfano kama hivi unavyoona, ukija na bidhaa yako ni lazima uandike hivi arafa na kuhakikisha kwamba unafunga vizuri ili hewa isiweze kuingia wala kutoka, ili pale tunapofanya vipimo uweze kupata grade ambazo wewe ulizifanyia kazi kipindi ulipokuwa bandani. Sasa hivi naweza kupata kupiga story na mfugaji mmoja mmoja ili ujue kwamba wamejipanga vipi, na pia jana ulimsikia mama alisema kwamba atakuja na briefcase. So tukahakikishe kwamba je, amekuja nao briefcase. Ungana na mimi mpaka mwisho wa interview hii. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Tuende kwa wafugaji tukajue wamejipanga vipi kupokea fedha hizi kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura. Karibu. Yupo leo ndo kwa mara kwanza anakuona, anatamani kufahamu ni nani, lakini pia unatokea sehemu gani mpaka umefika hapa ofisini kwetu.
Mimi kwa jina maarufu ninaitwa Idrisa Shabani Bakari Swai. Ni mfugaji wa mwanzo kabisa wa ufugaji wa sungura. Natokea kijiji cha Muroma, kata Masamakati, wilaya Hai.
Hebu tuachane na siku ya leo ya mavuno, tuzungumzie sasa ninyi wafugaji ambao mpo karibu na ofisi yetu ya Saore Company Limited. Kama wafugaji ambao mpo karibu na ofisi yetu, mnanufaika vipi haswa?
Tunafaidika kwa njia nyingi kwa sababu kinyesi kinanunuliwa, mkojo unanunuliwa na sungura yenyewe inanunuliwa. Ndio.
Sasa ipo leo ni siku ya mavuno ya mkojo wa sungura. Mara nyingi tunazingatia usafi. Tunahakiki kwamba usafi ndio unakufanya mpaka ukapata grade ya juu. Kingine ni kipi ambacho mfugaji ambaye ndo anaanza kukamata fursa hii hajafahamu, ukiwa ndo umeanza na mradi huu tangu muda kidogo?
Ufugaji unazingatia vitu vingi. Kwanza umakini, kwa sababu sungura lazima uwe makini katika ulishaji na utunzaji. Vile vile ukusanyaji wa mkojo na hata ukusanyaji wa kile kinyesi ndio unapata ile daraja la juu.
Sasa yupo mtazamaji anataka fahamu sasa mwenyekiti anajipanga vipi kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura?
Nimeongezeka hata uzito. Kwa sababu mimi sungura naweza nikasema kila kitu, kwa sababu kuna siku nimekuja hapa sikuwa na hela, mtoto wangu karushwa chuoni, lakini nakuja hapa nikapata fedha, saa hiyo nikamrushia hela. Kwa hivyo sungura kwa kweli mimi nimesema ni mambo yote.
Sasa basi mimi nikushukuru mwenyekiti, anatusubiri utaratibu unaoendelea.
Asante sana.
Mama Ndeshidesia, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kwanza nianze kukusifia, umependeza kweli kweli.
Nashukuru Mungu.
Kwa utambulisho kwa kutazama sasa hivi, kwa kutazama.
Mimi naitwa Mama Residesia Daniel Kweka.
Sasa una muda gani tangu ulivyoanza mradi wetu wa Saore Company Limited ufugaji wa sungura kibiashara?
Mwaka huu ni mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Ndio.
Mavuno haya wewe umevuna kwa mara ngapi haswa?
Nimevuna kwa mara nyingi tu.
Mara nyingi. Yupo mtazamaji leo ana hamu, ana shauku ya kuona, ya kufahamu kwamba umeleta lita ngapi hapa ofisini kwetu?
Hapa nimeleta lita 30.
Lita 30.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru na nikutakia nikupe mwongozo kwamba usubiri utaratibu unaoendelea mpaka mkurugenzi atakapofika hapa ofisini kwetu.
Tunashukuru pia.
Sasa nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafugaji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kusubiri tu mavuno yao ya mkojo wa sungura. Tutamsikia mkurugenzi wa Saore Company Limited kabla zoezi la kugawa fedha lijaanza, utasikia mawili mawili matatu ambayo atayazungumza, lakini pia tukizingatia kwamba tarehe 17 imepita, bei ya ofa imeshakwisha, imerudi bei halisi ya shilingi 300,000.
Naendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya wafugaji ambao tayari wameshapokea malipo yao kwa ajili ya mavuno tu ya mkojo wa sungura. Zoezi likiendeshwa na Mr. Orestes Medad Lugarabamu, mkurugenzi wa Saore Company Limited. Habari yako mkuu?
Salama mkuu.
Ni kwa mara ngapi unapata mavuno haya ya mkojo wa sungura?
Haya mavuno ya mkojo ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Unajisikiaje baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura?
Naisikia vizuri na nimepata hamasa ya kufuga.
Sasa unahamasisha vipi kwa watu ambao bado hawajakamata fursa hii?
Kwa wale ambao hawajakamata fursa hii, na washauri wafuge sungura kwa sababu kila kitu kwenye sungura ni pesa.
Sawa sawa. Kinyesi,
Kinyesi ni pesa, mkojo ni pesa na vifaranga ni pesa.
vifaranga. Asante sana Mr. Kweka.
Asante sana.
Ilikuwa ni sauti ya Mr. Kweka, anasema kwamba yeye kila kitu kwenye sungura basi ni fedha, kinyesi ni fedha, mkojo ni fedha, pamoja na vifaranga pia ni fedha. Unasubiri nini? Unachelewa kukamata fursa, bado mapema sana. Unaweza kukamata fursa kupiga namba ambazo zinaonekana hapo. Asante na endelea kuwa nami. Wameshapokea fedha kwa ajili ya mavuno haya ya mkojo wa sungura. Jackson Swai ni mfugaji wetu. Tufahamu furaha yako iko vipi ama baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura?
Kwa kweli nina furaha kwa sababu naweza kusema sikutegemea, kwa sababu nafikiri kwa bidhaa hii ya mkojo leo ndo mara yangu ya kwanza nimeanza kupokea hela ya mkojo, kwa hiyo nina furaha.
Hebu tudokolee kijisiri kidogo, unaenda kufanya nini fedha yako?
Of course kwa sababu nina familia, nafikiri nitaenda kujikimu mambo yangu ya kifamilia.
Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Sawa, basi nikushukuru Jackson Swai, lakini pia kutakia ushirikiano mwema na pamoja na kuhamasisha ufugaji wa sungura kibiashara.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Bado naendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya wafugaji ambao wametoka hapa ofisini kwetu baada ya kupokea pesa zao kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura. Asante, naendelea kuwa bado naendelea kupata mazungumzo kwa baadhi ya wafugaji ambao tayari wameshapokea fedha hizo kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura. Hebu tuelezee kwa ufupi tu, unajisikiaje baada ya kupokea kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno tu ya sungura?
Ninajisikia faraja na
Sasa ni mara ngapi unapokea fedha hizo kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura?
ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na
Sasa na wewe una muda gani tangu uanze kufuga?
nimeanza tangu mwezi wa 11 mwaka jana, kwa takriban na miezi huu ni watano sasa.
Sasa unawaambia nini watu ambao bado hawajakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura ya kibiashara?
Ninawashauri wakulima au wafugaji ambao watu ambao hawajaanza kufuga sungura, basi wanaweza kujaribu kufuga sungura. Ni mojawapo ya utatuzi wa changamoto mbalimbali za kipato.
Sasa basi nikushukuru Mr. Sahir.
Naam.
Asante sana. Kama unavyoshuhudia Mama Ndeshi Desia akiwa anakabidhiwa kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno tu ya mkojo wa sungura. Utasikia furaha yake ni ipi, lakini pia utasikia amejipanga vipi. Tayari ameshakabidhiwa kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura. Mama Ndeshi Desia ni mmoja kati ya wafugaji ambao wao ndio walianza na mradi huu tangu unaanza, tangu kwa awali, na sasa hivi amekuwa wazoefu kweli kweli. Utapata nafasi ya kusikia sauti yake nitakapofanya naye mahojiano hapa hapa. Mkurugenzi kuendesha zoezi ndani ya masaa 6 kwa ajili ya malipo ya mavuno ya sungura kwa mkoa wa Kilimanjaro. Nimepata wasaa kidogo wa kuongea naye. So weka hapa hapa usikie mkurugenzi ataongea kipi, ataongezea kipi. Habari yako mkurugenzi?
Salama salama.
Kwanza nikupongeze ama baada ya kuendesha zoezi vizuri, tumeanza salama na tumemaliza salama.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi kama mnavyonijua ni Orestes Medad Rugarabamu, mkurugenzi wa Saore Limited. Tumekuwa tukihamasisha watu waje wafanye ufugaji wa sungura kibiashara. Umeona leo ni bidhaa ngapi tumepata hapa na watu wamepata pesa za kutosha. Na kwa ufugaji wa sungura hakuna maskini. Maskini wewe mwenyewe uamue kuwa maskini. Umeona hapa nilikuwa na mhasibu wangu hapa anashangaa, anasema hela zimepotea au zimeenda wapi? Maana amekuja na mamilioni hapa ya pesa, anasema sasa hata maaskari hapa walio tu escort watakuja kuuliza hela zimeenda wapi. Lakini hela zimeenda kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo wafugaji wetu wamepata hela za kutosha. Of course tulivyoenda kuchukua pesa pale nikaona sasa hatuwezi kuja wenyewe, maana tutakabwa, lakini tumepata ulinzi. Serikali yetu inatujali, tumepata ulinzi wa kutosha na wamesimamia vizuri, wamefikisha pesa salama. Nawapongeza sana maaskari wetu na wamesimamia zoezi salama, wananchi wamepata pesa zao kulingana na mavuno walioleta. Tumepata wafugaji kutoka Arusha, kuna hapa Kilimanjaro mpaka kule wa Mto wa Mbu, wote wamepata malipo yao, na sasa hivi tunasitisha zoezi ili hawa maaskari wetu nao waweze kuendelea na shughuli zao mpaka hapo itakapoendelea. Lakini zoezi hili litakuwa linaendelea kila mwezi mara moja, kama tunavyosema kwamba kila mwezi mara moja. Ndio maana tunatoa wito kwa wafugaji wetu kwamba wafuge sungura, kwa sababu sungura hata kama hajazaa lazima upate hela, kwa sababu kuna mkojo. Ukiangalia Ukiangalia kule kote ile bidhaa huu ni mavuno tu ya mwezi huu, na tunategemea tuendelee kufanya hivyo kila mwezi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Watanzania, japo bei sasa hivi imebadilika ni 320,000, lakini katika 320,000 mtu hatojutia kuwekeza 320,000. Na uzoefu nilioupata ni kwamba nimekuja kugundua kwamba kwa wale watu walionunua sungura bei ya juu ndio wanaofaidi zaidi kuliko walionunua bei ya chini. Sungura alianza kwa 80,000, wale wa 80,000 wamefaidi. Amekuja wa 160,000, 160,000 wamefaidi kuliko wa 80,000. Lakini watu ambao wamenunua sungura za 300,000, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu ambao tayari wamenunua sungura za 300,000 kwa baadhi ya kata kule ambako tulianza mwanzoni, na wanafanya vizuri zaidi kuliko wa 320,000. Kwa hiyo kwa 160,000. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wewe ambao utanunua 320,000, tuna imani utafanya vizuri kuliko kuwa na uwezo wa kuwa na kilo 3 hadi 8. Sasa kama huyu sungura sasa wewe unaweza kwa mtu ambaye alinunua sungura 80,000, kwa akipata kila sungura moja kilo mbili mbili analizika, atakuwa na faida. Lakini kwa mtu ambaye amenunua 320,000 akipata sungura moja kilo 2 hatolizika. Kwa hiyo huyu atajitahidi analisha sungura anaenda mpaka kilo 6. Kwa hiyo utakuta huyu ambaye amenunua 320,000 unakuta anauza kifaranga kimoja 60,000. Na maana kama vifaranga 6 atakuwa na 360,000 tayari atakuwa na faida. Lakini huyu wa 80,000 atapata kilo 2 na maana atapata 160,000 naye pia atakuwa na faida. Kwa hiyo wanasema mbuzi hula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo mtu aliyewekeza 320,000 atavuna sawa sawa na 320,000, na huyu aliyewekeza 160,000 atavuna sawa sawa na 160,000.
Sasa, ikiwa leo ni siku ya mavuno kwa mkoa wa Kilimanjaro lakini na Arusha pia, yupo mtazamaji sasa hivi ni mfugaji wetu, yupo Dar es Salaam, yupo Zanzibar, naye anatamani kitu alichokiona hapa. Wafugaji wamekusanya kwa pamoja mkojo, lakini wamelipwa pesa yao kwa pamoja. Yote yeye anaweka kichwani kwamba kwa sababu lipo tawi la Saore Company Limited kwa hapa Kilimanjaro. Anajiuliza sasa kwa mkoa wake yeye kuhusu tawi la Saore Company Limited, naye awe anakusanya kwa pamoja wafugaji wawe wanalipwa kwa pamoja. Hipo vipi mkurugenzi?
Hii ni kwamba kuna wafugaji wetu ambao wako mbali. Kuna wafugaji wako Mbeya, kuna wafugaji wako Kagera, kuna wafugaji wako Morogoro, kuna wafugaji wako Iringa. Sisi utaratibu wetu ni kwamba utakapokuwa na sungura za miezi mitatu ni kwamba tutafika nyumbani kwako, tutakuja kuvuna vifaranga, tutakuja kuvuna na mkojo pia. Lakini kuna watu ambao wanakuwa labda amechelewa kupata vifaranga lakini tayari ana mkojo wa kutosha. Hawa watu tunawashauri walete bidhaa ofisini kwetu. Kuna watu wako, kuna vijana wako Mafia. Wale wa vijana wako Mafia wanaleta mkojo kutoka Mafia kufika hapa. Kuna vijana wako Burundi wanaleta mkojo kutoka Burundi kuleta kufika hapa. Sasa wewe una dumu zako 200. Kwa nini usizipakie hizo dumu katuletea ofisi zetu za Kilimanjaro tukakupa hela? Ukifikisha bidhaa yako unaondoka na pesa yako siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wafugaji wetu ambao wako mbali. Huko Morogoro unaleta zako 200, weka kwenye basi, sisi tutakulipia nauli ya kuja na kurudi na tutakulipa kesho utakapofikisha ofisini kwetu. Unaweza kuleta ofisi zetu za Kilimanjaro, lakini pia unaweza kuleta ofisi zetu za Tanga. Lakini nashauri sana mtu akileta ofisi zetu za Kilimanjaro inakuwa ni rahisi, atakuja na apata malipo yake siku hiyo hiyo. Kwa sababu kuna wataalamu wetu wanafanya kazi 24 hours, watampokea na watamhudumia na ataondoka na pesa yake. Kuna mfugaji mmoja huko kule Mto wa Mbu, na ni mfano mzuri, yeye anatoa Mto wa Mbu analeta bidhaa yake hapa inauzwa kwa wakati. Kwa hiyo kwa mfano umepata bidhaa, unaona kama muda unakupita kidogo, unaruhusiwa kuleta ofisini kwetu muda wowote, tutakulipia nauli ya kutoka uliko kufika mahali hapa. Fikisha bidhaa yetu, tutapima, tutakulipa sawa sawa na grade uliyopata.
Sasa kurudi kwenye bei halisi ya 320,000 sungura kwa mwezi wa tatu tarehe 17 rasmi. Tumeshuhudia leo umegawa fedha kwa ajili ya wafugaji wetu wa Kilimanjaro na Arusha, lakini tumeshuhudia pia usalama ukiwa ni wa kutosha, ukiwa na escort nzuri kabisa. Neno la mwisho kwa mtu ambaye bado hajakamata fursa hii, na tukiona sasa hivi tupo kwenye 320,000.
Mimi kama kuiangalia interview moja ya nyuma, nilitoa pongezi kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nilitoa pongezi kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Wallace Sabaya. Wilaya Hai ina wafugaji wengi na wilaya Hai inaongoza kwa watu wanaonufaika na mradi wa sungura. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni usalama. Unaweza ukaona kuna maaskari wetu pale, ni kwa sababu ya uwezo, uongozi mzuri wa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Wallace Sabaya, ambaye ameweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, ameweka mazingira mazuri kwa wafugaji. Kwa hiyo sisi hapa hakuna mtu wa kutuibia. Kwa sababu gani? Usalama kwa uwezo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Wallace Sabaya, kuna usalama wa kutosha. Kama una hata ukienda ukachukua milioni 200 benki 500, utakuja utawalipa wafugaji kwa ulinzi unavyoona hapo. Watu wana silaha, mtu akijichanganya pale atachezea shaba. Kwa nini? Tuna ulinzi wa kutosha, na ndio maana unaona kwamba wafugaji wetu wanakuja wanalipwa pesa zao kwa amani.
Hali ilikuwa ni nzuri sana, maaskari wetu wamefanya vizuri, kulikuwa zoezi limeendeshwa vizuri kwa hali ya amani na usalama. Ndio.
Basi nikushukuru mkurugenzi, lakini kutakia tena mapumziko mema, lakini tutakutana tena ziara nyingine kwa ajili ya malipo, maana naamini ndio malipo ndo ameanza hiyo.
Karibu sana. Sasa hivi nashindwa kukupa mkono kwa sababu kuna corona, lakini nahamasisha tuendelee kusafisha mikono. Tuendelee kusafisha mikono kwa sababu corona inapita kwa njia kuu tatu: mdomo, pua na macho. Kwa hiyo ukiweza kusanitize mikono mara kwa mara, ni kwamba possibility ya wewe kupata corona ni ndogo, kwa sababu ni rahisi wewe kushika kwenye mlango wa gari ambako mwenzio amefungua au mlango wa nyumba, lakini ukiwa hata unapoenda kwenye ATM, lakini ukiwa una sanitize mikono yako, ni kwamba tutaepuka corona. Hakika Tanzania bila umaskini inawezekana, pia Tanzania bila corona inawezekana. Asanteni kwa kunishiriki.
Asante sana mkurugenzi. Huyo alikuwa mkurugenzi wa Saore Company Limited. Ama baada ya kuhitimisha zoezi la malipo ya mkojo wa sungura kwa hapa kwa huu mkoa wa Kilimanjaro, nikwambie kwamba mwanzo wa safari yetu ndio sio mwisho, hapana, bado tunaendelea. Endelea kusubscribe, endelea kujiweka karibu kwenye chaneli yetu ili ufahamu tukitoka mkoa wa Kilimanjaro tunaelekea wapi. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Usisahau kufollow Instagram account yetu pia, kule unaweza kuifollow kwa Saore Ufugaji. Asante na kwa heri kwa sasa.
Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu.